Mimi kama waziri wa mambo ya utalii na pia mambo ya wanyamapori, katika nchi yetu ya Kenya tumepata visa tofauti za wanyama kuwashambulia watu. Visa ambavyo hivi sasa vinaendelea sana ni tunaona ya kwamba sehemu nyingi za nchi yetu kuna fisi ambao wanawashambulia. Kuna fisi ambao wamewashambulia watu kule Nairobi, Juja na kwingine, kule Machakos, Makueni, upande huu wa Shimba Hills na hata huku. Na watu wanauliza hizi fisi zimetoka wapi? Zimetumwa na nani? Wakati wa ukame ambao ulikuwa hapo miaka 4, wanyama wengi walifariki. Utakuta kwamba hata ndovu 200 walifariki, twiga walifariki, wanyama wengi walifariki. Hawa fisi walikuwa weko pati ya kula, walikula sana na wakazaana sana. Sasa idadi ya fisi walio nchini ya Kenya ni wengi zaidi ya kupindukia. Ndio unaona wengine wameanza kutoka kwa parks, kwa sababu wanyama wengi wakati wa mvua wanahama hama, ndio wameanza kuingia kwa watu. Sisi kama serikali tunahimiza wananchi ya kwamba tuwache kutembea usiku, haswa kwa vichaka. Ukiwa karibu na National Park na kwingine, unajua kuna fisi ameonekana, wacha kutembea usiku. Kuna kule karibu na Nairobi National Park kuna mtu aliuawa, alafu kuna vijana wameumizwa, na hata kuna mwingine mahali papatikana mkono peke yake. Watu wanaangalia mkono unakaa ni wa nani, mwili mwingine upatikane umekulwa na fisi. Saa 2 ya jioni alipatikana. Kwa hivyo nawahimiza tuache hii mambo ya kutembea tembea usiku kwa vichaka na mambo mnafanya unakutembea, tujaribu kumaliza mambo yetu mapema, tuingie nyumbani mapema.